Kutokea nchini Nigeria, record label ya Mavin imetambulisha msanii mpya kwenye soko la muziki akiwa chini ya uongozi wa lebo hiyo inayomilikiwa na Don Jazzy. Mavin ikiwa ni moja kati ya record label kubwa sana barani Afrika na zenye ushawishi mkubwa sana, wametambulisha msanii huyo ambaye anafahamika kwa jina la Bayani. Kupitia ukurasa rasmi wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa record label hiyo, wameandika kuwa tunafuraha kuwatambulisha kwenu msanii mpya kutoka Mavin. Naye Bayani ameandika kuwa usiku wenye upweke ndani yake, asubuhi yenye giza, nilikuwa nasubiri mwangaza huku nikiposti freestyle zangu mwaka 2016. Mnamo mwaka 2019 nilipokea ujumbe kutoka kwa mtu niliyemheshimu sana. Niliona kama ndoto ambayo sikutaka kuamshwa. Don Jazzy, asante kwa kumpa nafasi ya kubadilisha maisha ya kijana huyu. Kaeni kwa kutulia, mfurahie. Au sio? Bayani anakuwa msanii wa 17 kutambulishwa chini ya uongozi wa lebo hiyo inayomilikiwa na nguli wa muziki kutokea nchini Nigeria, Don Jazzy. Na kati ya wasanii ambao wamesha kupita kwenye mikono ya Mavin ni pamoja na Tiwa Savage, Wande Coal, Reekado Banks, Iyanya ambao kwa sasa wote hawa hawapo chini ya uongozi wa lebo hiyo, lakini waliopo chini ya uongozi wa lebo hiyo mpaka sasa ni Boy Spice, Magic, Ayra Starr, Crayon, Rema, DNA, Ladipoe, John Drille, Corey de Bell, Dija, D Prince pamoja na Dr. SID.